The service imekuwa poa.
Naam, katika siasa sasa, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wameshikilia kwamba chama hicho hakitagawanyika bali kitazidi kujiimarisha kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Kinara wa chama hicho Daktari Oburu Odinga aliongoza viongozi wengine katika ibada ya kanisa siku ya Krismasi, akiahidi kuunganisha viongozi wote wa chama cha ODM. Naibu kinara wa chama hicho ambaye pia ni seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi aliwataka pia wanachama na viongozi kuheshimu sheria za chama, ambapo alisema msemaji wa chama hicho anafaa kuwa katibu mkuu wa chama hicho ama kinara wa chama. Kauli zao zinajiri huku chama hicho kikikumbwa na mgawanyiko wa ndani kwa ndani kuhusu mustakabali wa kuunga mkono serikali pana.
To have a stronger ODM. And there's no political party that can stand up and say that they're not going to field candidates in every position. And that's nothing wrong. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, Adhiambo, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party?
The ODM Constitution under Article 16, Sub-Article 1 F, read together with Article 16, Sub-Article 1 D, vests that authority and mandate solely on the party leader. He's the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations towards forming coalitions. That is his duty. And a purposive interpretation of that clause tells me, as a lawyer, that he does not need to share that mandate with anybody.
Not interested in saying when Oburu says right, you go right. When Oburu says left, you go left. When we consult with the party and we take a party position, that is what we follow, all of us, and we should speak with one voice as a party. And this party is not just about to be split. This party is not just about to sink. This party is up and floating, and it is continuing, and it will fight for the people of Kenya, continue as usual, and there is no going back.
Familia